Bi Castico ametoa ushauri huo alipokuwa akifunga mafunzo ya waangalizi wa uchaguzi kwa asasi mbalimbali za kiraia yaliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ecrotanal. Amesema ni vyema wakafanya kazi zao kwa kuangalia maslahi ya taifa na sio kwa utashi wao, jambo ambalo litaweza kuwajengea sifa wao katika mataifa mengine kutokana na kujali sheria za kazi zao.
Nyinyi mnakwenda kama ni askari. Observers mara nyingi unakwenda pahala ingewezekana ukakaa tu, kakaa hata kwenye mti, hata usitikisike, uangalie tu. Ah, yule kaingia, nani yule katoka, nani kafanya hivi, nafanya una note down. Ukiulizwa umeona nini, ujue na kitu cha kusema. Huna haja ya kusema kwamba nimeona kitu alafu unachukua action ya kuanza kumvuta mtu, ah, toka hapo umekosea. Ah, unakwenda kuangalia, uweze kuangalia kitu kilichoko, uweze kutoa tahadhari kwa chama chako, na kama umepata taarifa ambayo inahitaji action ya mapema sana, toa taarifa kwa mahali unakohusika.
Mapema akitoa mada ya waangalizi wa uchaguzi kwa asasi za kiraia, ndugu Mustafa Omar amewataka washiriki hao kuwa makini katika kutekeleza jukumu lao hilo ambalo taifa linawategemea katika kuweka nchi katika hali ya usawa katika maamuzi.
Wapiga kura ambao labda wametimia vigezo vya kuwa wapiga kura, mpaka unakuja masuala ya kampeni mpaka. Lakini leo kwa vile mambo tuliyafanya huko kabla, kwa hivyo mchakato wetu huu utajikita zaidi katika mambo makuu matatu: wakati wa upigaji kura, wakati wa kuhesabu kura na wakati wa kutangaza matokeo. Kwa hivyo tunataka kuangalia shughuli zinaendaje katika kituo cha kupiga kura. Je, zinaenda kwa mujibu wa zile sheria za nchi ambazo zimewekwa au kwa mujibu wa sheria za tume ya uchaguzi, kwa maana kwamba wale ambao wenye haki ya kupiga kura wanapiga kura, lakini vile vile uangalie kuwa kila mtu ambaye ni muhusika au ambaye ana wajibu wa kupiga kura ile fursa yake anapewa, na uangalie kuwa katika ile sehemu ya kupigia kura kuwa je, kuna fujo za aina zozote? Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hata kama utaamua wewe mwangalizi kuingia katika kile kituo cha kupiga kura, basi usionekane kuwa wewe kama karani.
Mafunzo hayo yalifunguliwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Hamad Masauni, ambapo alisisitiza suala la amani kwa watu wote.
Alafu swala la kupiga kura mniachie mimi. Kila mtu atapiga kura na hajukuliwi mtu, sio kupigwa. Ila kujukuliwa mtu hajukuliwi. Sasa hiyo kazi mpira uko kwenu sasa hivi. Itakafika pahala hajapiga kura mtakuja kunilaumu, niko tayari mnilaumu. Si nimekuja kuambieni kwa nini hivyo kama naibu waziri wa mambo ya ndani, au sio? Lakini sasa hivi mchezo uko kwenu.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.